Yako Shauri mimi alinichukia kisa ni msichana.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Kivipi? Mimi yule msichana alikuwa yanipenda, ushaona? Na mimi simpendi. Sina hisia naye yule msichana. Lakini yani you are force kwa tupendane. Na mimi sina kabisa, sina hisia naye. Ushaona?
Mm.
Sasa yule msichana yeye kwa yuonesha kwa yanipenda kwa Shauri mbele ya Shauri. Sasa Shauri yeye yuashuku kwa yule msichana mimi ni wangu, ushaelewa?
Oh, ndio maana ile siku ulioniambia kwamba yuko kule baharini, mimi nilienda nikampata huko baharini, hataki kunieleza kuhusu hiyo mapenzi kati yake na huyo mwenye msana mwenye asema.
Eh. Ah. Si ndio ndo hapo sasa. Ulikuwa na kwamba ona sasa Shauri sasa ana mawazo kibao.
Yaani yaani yanificha nipeleka chenga chenga, na sasa nimegundua.
Ana stress sasa hii. Ushaona sasa. Ndio maana mimi nimeona haina haja kuficha rafiki yangu.
Oh.
Kama sema zanisaidia, sasa wewe nisaidie hivi.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Wewe nenda kaongee na Shauri. Aje kabisa tuketi chini tuyazungumze mambo yaishi. Haina haja tutengeneze ugomvi wakati Shauri alikuwa rafiki yangu. Mwanzo nikikumbuka Shauri alikuwa rafiki yangu sana.
Mm. Najua.
Sawa mwanangu. Sasa kama utafanya hivyo itakuwa vizuri sana.
Mm. Na wewe Shauri ni ndugu yangu wa damu, kwa namuelewa hisia zake na ananielewa kwamba kwa hilo usiwe na hofu, ombi lako nitalitimiza, nitamuita muje mkae chini muelezeane mambo yaishi, maana najua wewe na Shauri kwa ni marafiki hapa na hapa.
Ah, kweli.